The business came to a standstill in Eldoret town today afternoon after hawkers and street families engaged police in running battles. Traders shut down their businesses in the town's central business district following the day-long battles reportedly sparked off by the clashes between hawkers and Uasin Gishu County enforcement officers. Police were forced to shoot in the air and use tear gas to disperse the charged crowds. Some criminals took advantage of the situation to go on a looting spree.
Sijafurahia kabisa, na hii ni mara ya pili. So ningeomba kama kaunti waone njia mzuri ambao wanaweza ongea na hao wachuuzi wa hao machokora, waone njia mzuri yenye wanaweza ongea, alafu tufanye biashara.
County government ikakuja ambayo inaongozwa na Director Cosmas akiwa na full force kutoka national government na county government wakiwa hapo, wakaniambia wanataka mzigo yote matunda iwekwe kwa gunia ndani, wachukue hizo bang bang. Nikawaambia hapana, sababu tulikuwa tumeongea na Cosmas from the beginning. Nikamwambia kuliko tufanye hivi, let us go to dialogue, tuone tutasuluhisha mambo namna gani. Ikawa wakati alikuja sasa akiwa na mbio, nikashindwa kudhibiti mambo, ikatokea rapsa, ikatokea sasa, ndio mambo ikawa vile imefika hivi saa hii.
Askari wa kaunti wameambia watu ambao wanauza na mawilbaro na mapangpang wauze kwa mipango, lakini hawa walijifanya kiburi, ndio hawa kaunti wakabidi wachukue hiyo mapangpang ndio wasikie. So wakati polisi wamekuja wakatumia chokora. Sasa chokora wakatumia hawa kutupa mawe kwa maduka za watu, ndio hao watu wa soko waingie ndani.
Deputy President Rigathi Gachagua has welcomed the support of the international community in implementing the